Naam, karibu tena mwanamichezo, karibu tena mwanafamilia katika chaneli yetu, ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili kutazama video zetu. Naam, kocha mkuu wa Young African Miguel Gamondi, kocha huyu wa Young African amefunguka kuwa amesema anataka kutengeneza kikosi tishio zaidi kuliko cha msimu uliopita, huku lengo lake ikiwa ni kuifanya timu hiyo iingie kwenye timu tano bora Afrika. Akizungumza jana jijini Dar es Salaam, kocha huyo raia wa Argentina aliyeiwezesha Yanga kutwaa ubingwa wa Tanzania bara msimu uliopita na kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, alisema pamoja na matamanio hayo bado wanatakiwa kufanya kazi ya ziada kufikia malengo hayo. Kocha huyu alisema kuwa malengo hayo yanaweza kufanikiwa kutokana na kuongeza baadhi ya wachezaji wenye viwango vikubwa kwenye usajili. Lakini pia ameeleza kuwa kila mtu anajua aina yangu ya ufundishaji ni kuchezesha soka la kuvutia, kupata ushindi na mataji. Lakini kuelekea msimu ujao tunataka kuwa bora zaidi kuliko msimu uliopita, ingawa haitokuwa rahisi. Kutakuwa na changamoto kubwa ambayo huu ujumbe ni kwa mashabiki wote wa Yanga na wadau wa soka kuendelea kutuunga mkono msimu ujao. Uliopita yamepita. Wajue msimu ujao tutapata changamoto kutokana na uwezo wetu mkubwa tuliokuwa nao huku nyuma. Hivyo timu nyingi zitakuwa zimejiandaa kwa kusajili vizuri na kutengeneza nguvu ya kupambana na sisi. Hivyo sisi tunatakiwa kuongeza ubora zaidi, alisema kocha huyo. Alisema pamoja na kwamba watakutana na ugumu, lakini wao watakabiliana nao, kwani wameongeza baadhi ya wachezaji wachache ambao wana uwezo wa hali ya juu hasa kwenye michuano ya kimataifa. Hatutataka wachezaji wengi ndani ya kikosi chetu, bali wachache tu wenye ubora na kutuongezea nguvu. Tulitaka wale wazoefu wa michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Lengo ni kuendelea kutawala soka la Tanzania na kufanya vema zaidi ya msimu uliopita kwenye michuano ya kimataifa. Hii ni ngumu, ila nataka Yanga iwe ndani ya tano bora katika bara la Afrika, na hili linatokana na ushirikiano wa wanayanga wote. Nasema najua ni ngumu kwa sababu huwezi kushinda kila mechi, lakini angalau kurudia matokeo tuliyoyapata huko nyuma karibuni kila msimu ni vema sana na inaweza kutufikisha huko, alisema kocha Gamondi. Yanga kwa sasa inashika nafasi ya 13 kwenye ubora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, wakiwa na pointi 31, huku watani wa jadi Simba Sport Club wakiwa kwenye nafasi ya 7 kwa kujikusanyia pointi 39. Kikosi hicho cha sasa kipo mazoezini Kigamboni kikijiandaa na msimu mpya, huku kikiwa kimewaongeza wachezaji kadhaa akiwemo Mzambia Chama aliyekuwa mchezaji wa Simba. Kikosi hicho kwa sasa kipo mazoezini Kigamboni kikijiandaa na msimu mpya, huku kikiwa kimewaongezea wachezaji kadhaa akiwemo Mzambia Clatous Chama aliyekuwa mchezaji wa Simba na Mzimbabwe ambaye anaitwa Prince Dube na Mkenya ambaye anaitwa Duke Abuya na golikipa Mzambia anaitwa Khomein Abubakar, wote kutoka Singida Black Stars, na Mkongomani Shadrack Boka kutoka FC Saint Lupopo kutoka DR Congo.